Waman zawaja karimatahu min mubtadi'i, na mwenye kumuozesha mtoto wake wa kike mtu wa bid'a, faqad qata'a rahimaha, kwa hakika mtu huyo atakuwa amekata udugu wa mtoto wake. Alwajibu ala man indahu man muliyatun au muwalliyatun, yule ambaye ana mtoto wa kike ambaye anamsimamia, bintun au ukhtun, mtoto wake au dada yake, au man yatawalla, au yule ambaye anasimamia aqda nikahiha, ufungwaji wa ndoa yake, an yakhtara laha alkuf, amchagulie mtu ambaye ana mukafaa, anayelandana naye, anayeendana naye. Huyu mwanamke ni salafia, amtafute mwanaume salafi. As-saliha, mwanaume mwema. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha atakum man tardawna dinahu wa amanatahu fazawijuhu, pindi atakapokujieni nyinyi wazazi yule ambaye munairidhia dini yake. Dini ni ile manhaji aliyoshikamana nayo, wa ila hata mlokole anajidai na dini, sawa? Sio aje tu hapa kwa sababu ametangaza yeye ni Muislamu basi. Dini yake ni dini ambayo iko juu ya kitabu cha Allah na Sunna kwa ufahamu wa wema. Akikujieni huyo salafi, na vile vile mnaridhia amana yake na tabia zake, ana akhlaki njema, fazawijuhu, basi muozesheni. Khitabu hii inaelekea kwa wazazi, tena wanaume. Akikujieni salafi muozesheni. Anasema in lam tafaalu, ikiwa mjafanya hilo. Amekuja salafi ukaanza kuuliza, we kabila gani? Mimi kabila fulani. Ah, sisi hatuwezi kuozesha watu wa kabila hilo. Wewe unafanya kazi gani? Akasema yeye anafanya kazi fulani. Ah, sisi hatuwezi kuozesha watu wenye kazi kama hiyo. Ehe, wewe una fani gani? Sema mimi fani yangu kadha ya kuuza matikiti maji. Sema hatuozeshi watu kama hao. Unamtaka mtu aje na Prado. Hata kama akiwa mshia unamwozesha hivyo hivyo tu. Kadiani unaliozesha hivyo hivyo. Unaangalia pesa. Sasa anasema kuwaambia hawa wazazi masunni, ikiwa hamjafanya hivyo, binti zenu hamjawaozesha watu wenye dini na wenye akhlaki na amana na wenye ukweli katika manhaji, takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, itakuwa fitna katika nchi na ufisadi mkubwa. Ufisadi mkubwa. Binti yako hutaki kumuozesha salafi, utapatikana ufisadi, itakuwa fitna. Fitna gani itatokea? Binti yuko tayari kuolewa, binti ameshakubali, baba anakataa. Matokeo yake huyu binti, tunasema siku zote, huyu binti ni mfano wa dodo lililoiva. Ikiwa halijaliwa hili, basi watalila watu kwa lazima lazima hivyo hivyo. Sasa wewe wakati unamsubiri huyo doni na madoni hamna, wanaokuja kwako wewe ni watu ambao wana hali ya chini. Ukimwambia mahari 700,000 analia. Mahari 700,000 anafanyaje? Analia. Wewe unamsubiri wa milioni 2, unamtoa hapo? Umtajie mafenicha, masanduku, makabati, nini. Qala fa idha lam tataharra limuliyatika almardhiya fi dinihi wa amanatihi, utakapokuwa hujalazimiana kwa yule unayemsimamia, kwa mwenye kuridhiwa dini yake na amana yake, anasema yahsulu fasadun kabirun, tapatikana fasadu kubwa kabisa, tapatikana ufisadi mkubwa. Kama binti yako hutaki kumuozesha mwenye kuridhiwa dini yake, akhlaqi zake, tabia zake, amana yake, tapatikana ufisadi mkubwa.
Haithu yatazawajuha wahidun min ahli nifaqi. Angalia fitina aloitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu binti ataolewa na mmoja katika wanafiki, au min ahli albid'i, au ataolewa na mmoja katika watu wa bid'a, fatadhillu ma'ahu, basi binti atapotea pamoja na hilo jamaa. Fitna sio fitna? Wewe unataka magari, anaolewa na mshia, washia wanalawiti wake zao. Sasa anakuja binti yako nyumbani anakuletea kesi, baba yule jamaa anataka vile, anataka vile, na ashachukua mamilioni na ashaletewa gari moja chesa hapo ipo uwanjani. Anafanya nini? Lazima atafunika funika tu, funika kombe mwana haramu apite. Ni mwanangu, fanya subra, fanya subra. Unajua mitihani tu midogo midogo hiyo, mtihani mdogo huu. Wallahu almusta'an. Anasema watakunu anta sababa fi dhalik, na wewe utakuwa ndio sababu.